Dada, nakomba. Habari.
Safi vipi?
Salamu, umependeza. Da.
Ndo kawaida yangu na unachangia.
Da, hongera sana.
Asante.
Da. Dadangu vizuri sana. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nenda kununua nyama hapo buchani.
Naona una buchani?
Ah.
Hapo kina Juma hapo.
Sio kwa kina Juma, ni huko mbele. Si unajua kila mtu na bucha lake analolipenda, kwa hiyo ndo waga naenda huko mbele.
Yaani mimi naona tu unapita unapita unapita, nikaona ngoja nikuite. Mbona mimi na bucha hapo lakini mamji kuniungisha muda mrefu.
Hilo bucha liko wapi? Si lingeonekana.
Na hivi hujaona mimi kama ni muuza nyama hapa?
Kila siku mimi napita hapa hilo bucha nisilione.
Basi hujaona hata vazi kabisa, kila siku naona vazi.
Vazi sawa. Maana kila siku za Mungu mimi nakuona umevalia nguo za buchani, lakini sijawahi kujua hiyo kazi ya bucha unaifanyia wapi.
Mimi na I tusione njia, tunaona njia yako starehe.
Hizo nyama ziko wapi kaka mbona?
Hebu angalia kwanza hapo nyuma. Hiyo nini? Sio bucha hiyo?
Naona siku hizi wewe unalewa bila kunywa. Hilo bucha sisi tunapita kila siku hapa tusilione. Wewe unasema na ni kweli hizi nguo unavalia kila siku ziendazo kwa Mungu, lakini sasa watu wanashindwa kuelewa hilo bucha liko wapi.
Hospitali mtaniua njaa. Jirani zangu kabisa mshindwe kujua yani mnipita hivi hivi bila kuniungisha. Mmerogwa mpaka mnashindwa kuona nyama hapo bucha, mnashindwa kuona nyama, umerogwa kweli.
Ah, watu wangekuwa naziona si wangechukua bwana, usinicheleweshe, alafu muda wenyewe umeshaenda, muda wa kupika nyumbani, dada kazi wenyewe sina, si bora niende haraka nirudi. Hizo nyama zingekuwepo watu singekuwa nakula.
Na kwa hapo huoni bucha kabisa, bucha limetundika nyama hapo.
Ningeliona, sasa sijaliona, ndio maana mimi nimepita.
Dada yangu acha romba hizo. Maskini ya Mungu amerogwa.